Habari mtazamaji wa NY TV, nikukaribishe sana kwenye kipindi chako kizuri cha afya mwanao. Mimi ninaitwa Esther John. Ninaamini unafurahia na mambo ambayo yanaendelea katika kipindi chetu cha afya ya mwanao, kipindi ambacho kinazungumzia afya za watoto wetu na changamoto zao kwa ujumla. Unaweza ukaona kwamba katika kipindi hiki tumekuwa tukikuonesha watoto ambao wana ulemavu au watoto ambao walipata athari kwenye ubongo na athari hizo zikawapelekea kupata ulemavu wa viungo vyao. Kuna wengine ambao hawawezi kutembea, kuna wengine hawawezi kuongea, kuna wengine hawawezi kufanya chochote. Yote hayo unapata hapa hapa kwenye afya ya mwanao. Na mimi nikusisitize sana, usiache wala usikubali kupitwa. Kila siku za Jumatatu utapata kujua vitu vingi tofauti tofauti. Na leo tumekuja kutembelea Mwananyamala maarufu kama kwa Kopa. Huku tumekuja kuongea na mama wa mtoto ambaye ana changamoto za kiafya. Tutapata kujua mengi, ilikuwaje, alipata shida gani, dalili zake zilikuwa nini, na huyu mtoto sasa hivi ana umri gani. Na pia tutaweza kujua ni vitu gani ambavyo anavifanya kwa umri huu. Na katika kipindi chetu cha afya ya mwanao, huko mbeleni tutakuwa na madaktari. Ninaamini una shauku kubwa sana ya kutaka kujifunza, ya kutaka kujua vyanzo mbalimbali vya magonjwa, hususan yale ambayo yanakuwa yanashambulia sana ubongo. Tunajua kabisa kwamba daktari ndio mtu wa mwisho kutuambia chanzo cha tatizo ni nini na suluhisho la tatizo ni nini. Utajifunza yote, utajua hapa hapa. Na hichi kipindi ni mahususi na ni kizuri sana, ndio maana nakusisitiza usikubali kupitwa, kwa sababu kitakusaidia sana wewe kama mzazi, kama mlezi, lakini hata wale ambao wanatarajia kupata watoto siku za mbeleni. Kwa sababu kuna vitu vingi sana tutakufundisha, kuna vitu vingi sana tutakuelimisha, na kuna vitu vingi sana tutakumbushana kupitia kwenye kipindi cha afya mwanao. Karibu sana, nikukaribishe sasa tayari ambako tutaenda kuzungumza na mama wa kijana ambaye kijana huyu ana umri wa miaka 36 au 37 mpaka sasa. Unaweza kusema mbona ni mkubwa sana? Hapana, kuna changamoto ambazo alizipata toka akiwa mdogo na zimemwathiri kiasi kwamba mpaka kwenye umri huo hayuko sawa sawa. Karibu sana. Hapa tuko na mama wa mtoto ambaye atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, lakini pia atatupa story kwa ufupi inayomhusu kijana wake. Karibu mama.
Asante ndugu mtangazaji.
Mtazamaji na mimi tungependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rose Kasana, mkazi wa hapa Mwananyamala kwa Kopa.
Asante. Mama, mtazamaji angependa kufahamu kwa sababu naona hapa una kijana ambaye ni mkubwa kabisa, ni baba kabisa huyu. Lakini kimuonekano anaonekana kwamba mtoto ambaye hayuko sawa sawa kama watoto wengine au kama vijana wengine, kwa sababu sasa sio mtoto, ni mtu mzima. Labda mtazamaji angependa kufahamu chanzo hasa cha kuwa hivi. Kwanza tujue anaitwa nani na chanzo haswa cha yeye kuwa hivi mpaka sasa hivi ni nini?
Huyu kijana wangu anaitwa Bakari Shabani Mnubi. Nilimzaa vizuri tu, alikuwa mzima mpaka alipotimiza miaka 2 na nusu. Kuna hiyo siku tulikaa tu vizuri kidogo, analia, nikambeba. Kumbeba mara akaanza kubadilika, macho amepeleka juu, hii ni nini? Tukaanza kumkimbiza hospitali. Lakini kipindi hicho nilikuwa kazini, bibi yake ndo akamkimbiza, akampeleka watoto natibiwa Aga Khan, akampeleka Aga Khan. Akawa hana fahamu, yani hana mawasiliano ya kitu chochote. Baadaye wakaamua kumtoa maji kwenye uti wa mgongo, ndipo alipozinduka. Tukakaa pale kwa muda kama wiki 2. Sasa tukamuuliza daktari, hii hali itaendeleaje? Akaambia hii kwa sababu amekuwa affected kwenye ubongo, kwa hiyo ile kovu iliyokuwepo pale itabidi iwe inapungua kidogo kidogo, ndipo atakuja kuwa kawaida. Lakini toka kipindi hicho tuliporudi hospitali ikawa sasa hawezi kukaa. Yaani alianza upya kama mtoto tena. Tukaanza kumkalisha. Kimkalisha anaumwa, anaumia kabisa. Akaanza kutambaa, mtoto wa miaka 2 na nusu. Akaanza kutembea kidogo kidogo mpaka akaanza kuchanganya changanya. Basi ndo tukawa tunaendelea hivyo hivyo kusubiri hiyo kovu itakapoisha. Lakini namshukuru Mungu kuumwa kupata maradhi madogo madogo haya. Akiumwa tunaongea na madaktari kama iwe Mwananyamala iwe wapi, kwa sababu inakuwa shida uchukue gari upeleke umrudishe. Hali yenyewe kama hivyo, na tushakuwa tushastaafu. Kwa hiyo daktari unaweza kumuelezea, mwingine akakwambia mlete hivyo, mwingine akamwambia basi nitakuja mimi kumtibu. Kweli kuna kipindi alishikwa na homa, yule daktari tulivyomuelezea Akaja akampima, akatuandikia dawa, akaja kwenye hali ya kawaida. Lakini namshukuru Mungu ile kushikwa kabisa maradhi yale mpaka mnachanganyikiwa ndani. Hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo daktari alikwambia tu kwamba amepata infection, amepata athari kwenye ubongo, na kwa hiyo huko kupata kwake athari kwenye ubongo ndio kulimrudisha nyuma, akaanza moja kabisa.
Kwenye ubongo Akaanza moja kabisa kwa sababu alisema kwamba ile ilikuwa ni cerebral malaria.
Na kwa umri huo, na mpaka sasa hivi Bakari ana umri gani?
Mpaka sasa hivi Bakari ana miaka 37.
Na anaweza kuongea?
Kuongea hawezi, lakini kwa kuwa mtu chako na ushamzoea, unajua huyu sasa hivi anahitaji nini. Anahitaji kula, akiwa na njaa anaonyesha dalili, utamkuta ananyamua, yani mdomo anachezesha chezesha. Akitaka kujisaidia unamjua. Kwa kujisaidia kwa aina yoyote. Naweza kusema kwa mfano kama anaweza akahangaika hangaika au kupiga piga kelele, unamjua sasa hivi ana shida fulani.
Kwa hiyo anaweza kuonesha hizo dalili kwamba labda anataka kujisaidia, anaenda choo, unampeleka chooni.
Haendi chooni, maana kuna hizi ngazi siku moja kwenda chooni tulianguka kusema maana ni mzito, tulianguka na yeye mwenyewe kidogo mguu akapata matatizo. Kwa hiyo naye sasa amekuwa moga. Unajua wakati mwingine huwa tunashangaa, mbona anakuwa kama wakati mwingine anafahamu kitu. Hata maji yakiwepo chini hivi mvua imenyesha kukanyaga, hawezi akubali kupita.
Anaweza kutembea?
Umshike mkono. Baada ya kuanguka pale ikawa sasa mambo ya kutembea peke yake hawezi. Lakini ukimshika mkono tunazunguka kama kipindi tunataka tunamfanyia mazoezi, kama hakuna maji au haijanyesha mvua, tunazunguka tunaenda naye nyuma huko tunarudi hivyo hivyo.
I see. Na kwanza nikupe hongera kwa sababu mpaka umekuza kijana mkubwa kama huyu na hukukata tamaa, kwa sababu kukaa na mtoto ambaye alikuwa mzima alafu tena sio mzima tena, unaanza kumfundisha vitu kama mtoto kidogo ni kazi.
Na yeye alikuwa mzima, sio mzima tena. Kazi. Maana kama nimezaa mtoto wa pili tena.
Kwa hiyo nikupe hongera nyingi.
Nimekuwa kama nimemzaa mtoto wa pili. Yaani jinsi zile stage nilizo wawili.
Na una watoto wangapi?
Maana hata daktari aliniambiaje, inabidi huyu mtoto ukae naye vizuri, umlee vizuri. Vinginevyo ukisema labda umbebee mimba tena, itakuwa mapenzi tena kwake yatapungua. Kwa hiyo utabezi na huyu ambaye unaye. Kwa hiyo mama, nakuomba tafadhali mlee mtoto wako vizuri, ndio huyo Mungu ameshakuandikia wewe hivyo.
Na I see. Na vitu gani vingine ambavyo anaweza kuvifanya Bakari, au hujawahi kujaribisha labda kumfundisha kuandika au kutambua vitu, kazi za mikono ndogo ndogo?
Na hiyo kwa kusema kweli hana kitu kama hicho, hatujawahi hata kunani. Kwa mfano kama ukimpa nani, ukimpa chai na kitafuno, anakamata chai na kitafuno anakunywa. Lakini kama chakula tumemtesti, akishika hivi ile nani zake anamwaga sasa. Kwa hiyo inabidi tumshikishe kama kijiko au mwenyewe uchukue kijiko wewe unamlisha. Maji anakunywa mwenyewe, soda, juisi, yani vile vitu vya kushika, lakini vitu vya kuchota ambavyo ni rahisi kumwagika hawezi kusema kweli.
Na katika malezi, labda mtazamaji angependa kufahamu, labda unalea mwenyewe au uko na mume wako mnashirikiana kwenye kulea mtoto?
Mimi nalea mwenyewe. Kipindi niko kazini, kuna ndugu yangu alikuwepo hapa, alikuwa ananisaidia saidia. Sasa kwa kuwa mwenyewe shastaafu naye alishakuwa mtu mzima tena, akaenda mwenyewe kufanya maisha yake. Lakini nashukuru nipo naye.
Kwa hiyo haujaolewa.
Sijaolewa.
Na vipi changamoto za malezi, kwa sababu kama unasema ulikuwa unafanya kazi na mtoto akawa anakuhitaji wewe zaidi, iliathiri vipi mfumo wako wa kazi?
Mfumo wa kazi kipindi kile alishikwa na hayo maradhi, ilinisumbua sana kazini. Lakini nashukuru meneja wangu wakati huo alielewa matatizo yangu na walikuja kunani hii kumwangalia, wakaelewa matatizo yaliokuwepo. Kwa hivyo wakanijaribu kunipa likizo na kunifahamisha kwamba huwa unaripoti kidogo kazini na kidogo unamwangalia na mtoto.
I say, nikupe hongera sana Mama Bakari, kwa sababu ni wazazi, tunajua wazazi wanapambana sana, lakini asilimia kubwa wanakuwa wanachoka, wanakata tamaa, kwa sababu kukaa na mtoto ambaye hujui ni lini atakuwa sawa, hujui ni lini atatengamaa, pia inataka mapenzi ya dhati sana na inataka moyo sana.
Sana kabisa.
Na vipi kwa upande wa familia yako, labda wazazi, ndugu, walionyesha ushirikiano gani?
Kipindi hicho kabla mamangu hajaenda mbele ya haki, alikuwa anampenda sana. Naye mwenyewe ndio alikuwa anasema mara nyingi alikuwa anataka akae naye.
Kwenye ukuaji wa Bakari sasa, kwa sababu umesema muda mwingi lazima umshike mkono, umsindikize, labda anataka kwenda uani kufanya mazoezi. Kwa hiyo muda mwingi anapokuwa labda wewe haupo, unapokuwa wewe haupo, ni nani ambaye anakuwa anakusaidia kumwangalia Bakari?
Ana mdogo wake.
Yeye ndo mkubwa.
Mdogo wake.
Yaani Bakari ndo wa kwanza kuzaliwa.
Ndo wa kwanza.
Aha. Kwa hiyo ana mdogo wake ambaye ndo anakuwa anakusaidia wewe unapokuwa haupo.
Ndo anamsaidia.
Mtazamaji wa NYTV, nafikiri umeweza kusikiliza hii story ya Mama Bakari pamoja na mtoto wake. Amesema vizuri sana, ametueleza kwamba alimzaa mtoto vizuri, lakini baada ya miaka miwili mtoto akaanza tu kulia ghafla, akaanza kupata homa ghafla. Basi imempelekea kupata ulemavu. Kwa sababu kama ambavyo unamwona Bakari bado hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kujihudumia yeye kama yeye, lazima awe na uangalizi. Lakini pia ambacho natamani sana kukuambia mtazamaji ni kwamba mtoto kama mtoto wa jinsi hii au watoto wa jinsi hii ambao wanakuwa wanapata ulemavu, vyanzo viko vingi mbalimbali. Kwa ndio maana nikasema hata madaktari wana nafasi kubwa sana ya kuja kutuambia. Sasa unaweza kuzaa mtoto mzima kama ambavyo alizaliwa Bakari, lakini ghafla tu maradhi alikotokea imekuja imemletea mtoto athari. Matokeo yake mpaka leo unamwona ni kijana mkubwa wa miaka 37, lakini hawezi kuongea, hawezi kusoma, hawezi kutembea peke yake, hawezi kufanya chochote. Nafikiri umejifunza kitu. Lakini mama yake hakukata tamaa. Mama yake alipambana na mtoto wake. Hakuona kwamba sasa huyu ni mtupe, huyu ni mwache sehemu, hakuona hii ni laana, hakuona ni mkosi. Akaamua kupambana na afya ya mtoto wake. Ninaamini kuna jambo umejifunza, wewe kama mzazi, wewe kama mlezi. Kwa hiyo kipindi cha afya ya mwanao kitakuwa kikuletea vitu tofauti tofauti, kikuletea mambo tofauti tofauti, hususan tu yanayohusu afya za watoto wetu. Lengo ni kujua vile vyanzo vya magonjwa mbalimbali, hususan hao yanayokuja kuleta athari kubwa kama ya ulemavu. Akipata sijui homa za kawaida sawa, lakini haya magonjwa ambayo yanakuja kuleta athari kubwa kiasi kwamba mtu paka anakosa nguvu ya kufanya vitu vyake, shingo haijakaza, mwingine hawezi kukaa, mwingine hawezi kutembea. Tumeona jamii kama inakaa mbali kidogo, lakini chanzo ni kwamba wanakuwa hawajui vyanzo vya magonjwa haya. Kipindi cha afya mwanao kimejipanga vizuri kabisa kukuletea wewe taarifa zote, vyanzo mbalimbali vya haya magonjwa, ili hata kama ikitokea umepata mtoto ambaye amepata athari kwenye ubongo ikampelekea ulemavu, ujue namna gani ya kuweza kuishi naye. Wewe ambaye hujapata mtoto, unatarajia kuingia kwenye ndoa, unatarajia kuitwa mama, unatarajia kuitwa baba, tambua tu malezi yanaanza baada ya kuwa umezaa. Kwa sababu kubeba mimba unaweza ukabeba isipate madhara yoyote yale, ukatumia dawa, ukatumia kila kitu, ukaenda kliniki. Changamoto inakuja baada ya kuwa umepata mtoto. Usilie. Usilie mami, wala usijisikie vibaya. Usilie. Hapana, mtazamaji tu angependa kujua labda unajisikiaje, wewe ambavyo unamhudumia kaka yako na wewe ni dada, eh? Hebu ongea tu kidogo, kidogo tu tuambie. Usijisikie vibaya kwa sababu ana afya nzuri, anaendelea vizuri, eh? Kwa sababu kuna mwingine ambaye ana mdogo au ana kaka kama Bakari, hawezi hata kumhudumia, lakini we ni dada. Hebu sema kitu, watazamaji wajifunze kitu kutoka kwako. Mtazamaji wa NYTV, huyu ni dada yake na Bakari. Naona ameshindwa kujizuia, ameshindwa kuongea chochote. Najua anajisikia vibaya, anajisikia maumivu, anajisikia huzuni kwa sababu yeye ni mdogo na Bakari ni mkubwa. Alafu na yeye ni dada, ndio ambaye anamsaidia kaka yake kufanya shughuli zote ambazo pengine labda mwanaume ndio angeweza kufanya shughuli zote, kumshika, kukaa naye, yamkini hata kumuogesha, anafanya yeye vyote. Hakutegemea na yeye kama kaka yake, labda alijipa moyo kwamba kuna siku kaka yake atakuja kuwa sawa, kuna siku kaka yake ataweza kujihudumia vitu vyake mwenyewe, lakini haijawa hivyo. Lakini pia nimpongeze kwa sababu ni dada bora sana. Yeye ni dada jasiri sana.
Ameamua kushikamana na mama yake, hajachoka kumhudumia kaka yake na bado anampenda sana. Machozi haya yanaonyesha tu ni huzuni, labda anajisikia vibaya kwa sababu ni kitu ambacho hakukidhania kwenye maisha yake, kwenye maisha ya familia yao.
Tukushukuru Mungu wetu kwa uliyoyatenda maishani mwetu. Tukushukuru Mungu wetu kwa uliyoyatenda maishani mwetu.
Labda mama utuambie kuna changamoto ambazo labda mnazipitia labda kwenye malezi ya Bakari, labda ambazo tunaona saa nyingine zinakuwa nje kabisa ya uwezo wenu, ambazo labda ambazo mnatamani kushirikisha labda watazamaji wa Tanzania waone, labda kuna jambo mnatamani kusaidiwa ambalo liko nje ya uwezo wenu. Karibu watazamaji wanaoangalia.
Kuna kipindi alivyokuwa bado ana miaka kama 4 hivi, katika kuhangaika hangaika tukapata shule moja hapa wanaita Mabatini, ndio waanzilishi waliofungua, akiwemo mmoja wapo ni Bakari. Basi mimi nikienda kazini naye huku vijana wanampeleka. Wanampeleka, si unajua tena mambo ya mtaani, wale watoto wanashikwa masikio, utafanya hiyo kazi mpaka lini? Kuna kipindi nilipata tu mdada mzuri tu, alikuwa na moyo, anampeleka, anarudi, basi ile ingeendelea vile, nayo ingekuwa inampa nini huyo? Ile nguvu na ile kwenda kwa miguu na kurudi, ingekuwa yani inamchangamsha. Hata akili naona ingekuwa. Maana akirudi kule akishamaliza, akirudi wakimkogesha, akila ni usingizi, mwili anakuwa amechoka mpaka alizoea. Sasa ndio hivyo tena. Watu wanawashika masikio, utaka unalia mtoto kama huyo mpaka lini, wengine wanawachukua wasichana wanawachukua hapa. Basi ndio mwisho mama akafanya mpango akamwita mtoto wa ndugu yake kutoka nyumbani. Ndio huyo sasa ikawa wanashindwa hata kunani. Basi ikabidi hata hiyo shule yenyewe ikakata. Tukafanya, walimu wakasema tunafanya mpango wa kupata usafiri. Kama huyu ni karibu atakuwa Victoria hapo wanamchukua na usafiri anaenda shule. Tumeendaenda mpaka kuja kupata usafiri. Ikachukua muda na mwisho tukakata tamaa tena. Ikabidi tuwepo hapa hapa tu tunafanya fanya mazoezi tu nje pale ndani hivyo hivyo.
Labda kuna jambo gani ambalo ungetamani kusaidiwa ambalo liko kabisa nje ya uwezo wako?
Mimi kungekuwa kama kuna inawezekana hata shule hivi. Lakini hapo kwa kuwa nimemzoea sana hata kumpeleka nje na mimi si nitakuwa najionaje. Lakini kungekuwa na shule kusema hii ni shule kabisa watoto wanakaa vizuri na nini. Ningependa iwe hivyo.
Mtazamaji, umemsikia mama. Pamoja na kuwa mtoto wake amekuwa na umri mkubwa kiasi hicho, lakini bado amekuwa anatamani mwanae hata apate shule. Lakini pia amesema mwanzo alikuwa anaenda shule, lakini pia jamii inayomzunguka haikuonesha msaada mzuri, kwa sababu wao ndo walikuwa wa kwanza kuwashika masikio watu ambao walikuwa wanamsaidia mama kwa ajili ya kumpeleka mtoto shule pamoja na kurudi. Kwa hiyo anatamani mtoto wake apate shule, angalau tu akapate uzoefu wa mambo mengine, hata kukomaza viungo, akili. Hajakata tamaa bado. Na mimi nikusihi mtazamaji ambaye unaangalia sasa hivi kipindi hiki, binafsi kimenigusa sana, kimeniumiza kwa sababu mama amelia, dada amelia, inaumiza kwa sababu kuna vitu vingine huenda hajataka kutuambia, hajavisema, ambavyo viko nyuma, ambavyo labda vimewapelekea mpaka kusikia uchungu mwingi namna hii na kuonesha machozi yao wazi kabisa. Wito wangu kwa jamii ambayo inakuwa inatuzunguka, majirani, ndugu, marafiki, tuonyeshe umoja, tuonyeshe ushirikiano. Huyu mtoto sio wa mama peke yake. Kama ambavyo tumekuwa tukiona watoto wametupwa, tunaenda kuwaokota na kusema kwamba huyu aliyefanya hichi kitendo akamatwe, aadhibiwe, aliyefanya hichi kitendo mtoto ni wa serikali, mtoto ni wa Tanzania nzima, mtoto ni wa watu wote.
Namna tunalivalia njuga kweli kweli na kuhakikisha wakati mwingine hata yule mama ametiwa nguvuni, amefungwa au amepewa adhabu kali kwa sababu tu amemtupa mtoto. Hebu nguvu hizo tuzielekezee kwa watoto wenye changamoto kama hao, watoto wenye ulemavu. Inaonekana kama imekuwa nyuma, wanaachwa sana nyuma, haki zao ni kama zinapotea hivi. Na wengine wanaita majina mabaya. Unakuta mtu anaita taira, mtu anaita ndondocha. Kuna majina mabaya wanaitwa kwa sababu tu hawawezi kujitetea kwa chochote. Na kuna wengine wameenda mbali sana, wanawanyanyasa kijinsia. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kusema, hana mtetezi, na hata pengine anaweza akabakwa, akafanyiwa vitendo vibaya vya ukatili, lakini hawezi kusema. Mfano kama Bakari hawezi kuongea. Sasa hata akifanyiwa kitu chochote kibaya na majirani au na jamii ambayo inazunguka na wakakaa kimya wasionyeshe kumsaidia, hawezi kuja kujieleza sehemu yoyote. Ni jukumu langu mimi na wewe kutetea haki za watoto wetu hawa ambao wana ulemavu wa kiakili. Umemwona yuko barabarani, kuna mambo mabaya yanaendelea juu yake, hawezi kuvuka barabara, labda kuna jambo limemtatiza, yuko peke yake, msaidie. Ishi kama angekuwa mtoto wako, angekuwa ni ndugu yako, ungefanya nini? Afya ya Mwanao ni kipindi maalum sana kwa watoto hawa. Usiache kufuatilia kipindi cha Afya ya Mwanao. Siku si nyingi tutakuwa na madaktari bingwa kabisa waliobobea, wataalamu ambao watatuambia kinagaubaga, watatuambia kwa mapana na marefu vyanzo vya magonjwa haya, suluhu ya magonjwa haya, kwa sababu kuna wengine kuna uzembe waliufanya toka wakiwa wajawazito, ikawapelekea wao kupata watoto ambao hawako sawasawa. Ni hapa hapa kwenye kipindi cha Afya ya Mwanao kupitia NYTV, na mimi mtangazaji wako ninaitwa Esther John. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.